Wewe unajua sana kufunga sana, hujakutana na mbilinge mbilinge, kwa sababu kuna kufunga kwa kupenda, halafu kuna kufunga kwa kutokupenda. Nimeona watu wengi wamefunga baada ya kuona mume wake ana mchepuko, hamu ya kula chakula hakuna. Si umeshafunga wewe? Haleluya. Kaingia kwenye maombi ya ghafla, hamu ya kula hakuna, mama kula chakula sema hakipiti. Kwa hiyo kila mmoja anajua kufunga. Nini kinakusababisha ufunge? Ni tatizo lako. Haleluya. Kwa hiyo tunakwenda kutibu chanzo cha tatizo. Elisha alipoambiwa, kuna mtu akili yake ilikuwa inasema hata fulani alifanya hivyo, alafu niliposema akafurahi. Elisha alipoambiwa mji huu ni mzuri, lakini maji yake mabaya yanazaa mapooza. Amezungumza mambo mengi sana. Biblia inasema kitu gani? Elisha akasema nileteni chombo kipya na chumvi. Sikiliza, itakusaidia. Hakusema chumvi ya kawaida, japo Biblia inakuelekeza moja kwa moja kwenye chumvi ya kawaida. Ndio watu wengi kipengele hicho wanakitumia kutafuta chumvi sukari guru. Hivi nikienda kwenye vyombo vya media, wanaotumia chumvi wajipange. Wajipange. Wanaotumia mafuta ya upako wajipange. Maandiko yamejipanga kama mvua, sijui watajificha kwenye kichaka gani. Kibiriti nacho, mafuta tani nayo, petroli ipo. Wanaojibanza kwenye maji ya upako watachomoka, kwa sababu nitatuma moto. Utajificha wapi? Nikupe advertise kwa wanaotumia chumvi. Marko 9:50.
Chumvi ni njema,
Chumvi ni njema,
lakini chumvi ikiwa si chumvi tena,
lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, tutaitia nini kae vizuri?
mtaitia nini? Muwe na chumvi ndani yenu.
Aha. Muwe na nini?
Chumvi ndani yenu,
Wapi? Chumbani, ofisini, kwenye sebule.
mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Aha. Chumvi kae wapi? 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 Ndani yako. Wewe ni nini? Chumvi kae wapi? Sasa bebelea kwenye pochi, utapanyuka bega. Haleluya. Utajificha wapi? Utajibanza wapi? Chumvi ni njema. Tuchukulie sasa mfano wa kawaida. Nani hana chumvi nyumbani kwake? Eh? Kila mtu anayo. Hamgombani nyumbani kwenu? Eh? Kwa nini kama chumvi inaweza kuleta amani mnagombana? Sio chumvi hiyo sasa ya mawe, ya unga. Anazungumzia chumvi, neno lenye pumzi ya Mungu. Chumvi yenye ni neno lenye pumzi ya Mungu. Mwingine anasema kama mchungaji umenipeleka chaka, twende kitabu kile cha Ayubu. Tuone Ayubu anazungumza nini. Tuone Ayubu anazungumza nini. Ayubu 22:21. Sana Basi.
Ili uwe na amani.
Mjue sana nani? Ufanye nini? Arudi Marko ile 9:50. Nione unajificha wapi? Haraka haraka. 9:50 uko wapi?
Chumvi ni njema.
Chumvi ni njema.
Lakini chumvi ikiwa si chumvi
Lakini chumvi ikiwa si chumvi tena,
mtaitia nini ili ikolee?
Mtaitia nini ili ikolee?
Muwe na chumvi ndani yenu.
Ili
mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Sasa niambie sasa, chumvi ya unga kama ni chumvi ya mawe inaleta amani, nipe andiko nacho uchungaji.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Nasema hivi haleluya.
Haya, Mathayo 5, fungua Mathayo 5:13. Haraka haraka.
Nasoma, ninyi ni chumvi ya dunia.
Inasemaje? Ninyi ni nini?
Ni chumvi ya dunia.
Ninyi ni nini?
Chumvi ya
Angalia mwenzako, chumvi ya unga ama ya mawe. Acheni kudanganywa na watu wanaotafuta tumbo yao. Nikipata bahati, Mwenyezi Mungu anajua. Beba neno la Mungu ndani, lina pumzi ya Mungu. Ndani mna pumzi ya Mungu. Hapo sijaenda kwenye mafuta. Tukiingia kwenye kichaka cha mafuta, watu wengi watabaki peupe pe. Na wala haina haja sio nilale niote ndoto, wala sitegemei kuota mimi. Kama nimekunywa kahawa siku hiyo silali. Hivi hivi kavu kavu. Fungua hapa angalia, fungua hapa angalia. Acha kudanganya. Tumia neno la Mungu. Yesu alipoondoka kwenda mbinguni, alipopaa kwenda mbinguni, alitoa agizo gani? Katoa agizo gani? Nani? Anawatia nani? Dumu, jaba, shtuka, shtuka. Paulo akaangalia akasema, Yesu akasema neno langu na likae kwa wingi wapi? Neno la nani? La nani? Neno la nani? Likae wapi? Mafuta yalikuwa hakuna. Kulikuwa na ukame. Maji hakuna. Kulikuwa na kiangazi. Shituka mwanangu. Mafuta, chumvi, majani ya chai ya upako na kadhalika. Hizo ni incidents. Manake nini? Ni kama tukio la ajali. Haleluya. Haleluya. Usipende luxury.
Amen.
Usipende luxury. Tangu Yohana mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa gharama yoyote mtegemee Yesu. Mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nilivyoamka tu baba asubuhi miguu ilikuwa inawaka moto. Kwa hiyo nilikuwa na jirani yangu akaniambia hapa pana mafuta kidogo, nikapaka kwenye nyayo na nikaweza kidogo kuvaa viatu. Nikaambia ungeniambia mapema ningekufukuzia pale. Usiwe na michanganyo. Usiwe na michanganyo. Beba neno la Kristo, lina pumzi ya Mungu iliyo hai. Amen. Tumalizie kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Kwa sababu sasa kama ni hivyo, kama ni chumvi ya kawaida inaweza ikatibu. Kila mmoja atembee na mwenge wake. Si Biblia imesema, fuatilia maandiko vizuri. Kama unabeba mafuta, unabeba chumvi, unabeba maji, beba na taa ya mchana, usiku, beba taa, tembea nayo. Sasa amesema ninyi ni nuru. Au umesahau? Si Biblia imesema ninyi ni nuru ya ulimwengu? Si ndivyo amesema? Ninyi ni nuru, wewe ni nuru. Sasa kama ni nuru, sasa itakiwa utembee na nini? Kibatari chako, mafuta ya kutosha. Na kuna andiko jingine limeandikwa pale, Wanawali 10:25 Mathayo 1 Kuna wanawali 10. Watano walikuwa na busara, watano walikuwa wanakwenda wazimu. Wanakwenda na taa hazina mafuta. Watano walikuwa na busara, taa zao zilikuwa na mafuta na ya akiba yalikuwepo. Bwana harusi alipokuja wakawasha taa zao, si ndivyo? Si ndivyo? Basi leo uwe na kibatari chako.
Amina. Amina.
Nikisema nitengeneze vizuri hapo, kuna watu kesho wanaenda kununua vibatari Manzese. Sizungumzii kibatari chenye mafuta ya taa, nazungumzia wewe mwenyewe uwe mtakatifu. Kuwa mtakatifu ukiwa ndani yako una nuru inayowaka hata gizani. Jumatano hapa, Jumapili wanatuletea vibwengwa, wanasiliba siliba ibada. Jumatatu, Jumanne tena kaja kibwengo mwingine, siliba siliba maisha ya kanisa. Watapigwa katika jina la Yesu aliye hai. Tamani tuendelee, muda umeenda. Haleluya. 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 Muda umeenda bwana.
Amina.
Neno la Mungu lina raha sana. Natamani niendelee maradufu maradufu maradufu. La mwisho kwangu kwenu, neno langu la mwisho kwenu, tamani kujifunza neno lenye pumzi ya Mungu. Litakuwa na maisha, utakuwa na maisha ya amani na ya furaha. Maombi si kila kitu. Maombi ni sehemu tu ya kulifanya lile neno liendelee kuwa na nguvu ndani. Maombi na neno hutegemeana, lakini maombi yako hayawezi kufanya kazi, neno la Mungu haliwezi kufanya kazi kikamilifu kama huna utakatifu. Ni vitu vinavyotegemeana sana, vitatu vya msingi kama mihimili ya kanisa: akili yako, ufahamu wako, tamani. Tamani kujifunza neno la Mungu
Amina.
liwe tiba kwenye maisha yako. Natamani ulioko hapa siku zijazo uje na mwingine, alafu nikusaidie. Ukikaa vizuri na Mungu hutamwambia mtu twende kanisani, atakwambia unakokwenda nitakwenda.
Amina.
Ni Biblia imesema Yesu alipita mahala.
Amina.
Jamani, ndio shida ya Biblia, ukizungumza kimoja vinakuja vingi. Yesu alipita sehemu fulani, akamwangalia tu, akamwangalia tu mtu mmoja Zakayo, akamwangalia tu, akamwangalia tu mtoza ushuru, akamwangalia naye akamwangalia. Yesu hakumwambia chochote. Wakati anaondoka akasema, na hivi vitabu vyenyewe vya watoza ushuru nimeacha. Akaacha, anamfuata. Hakumwambia nifuate. Maisha yako watu watayafuata. Kama walimfuata mjomba wako pale yule wa babu wa Loliondo na maji yale ya mvua na mizizi isiyojulikana, watu walikwenda. Sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu, sikiliza mwanangu, watakufuata hata waliokukataa kama ukiwa na neno la kweli, ukiwa na Yesu wa kweli, watakufuata waliokukataa. Jamani, watakufuata kweli. Elia anatembea namna hii, anatembea namna hii, Elia anatembea namna hii. Elia alikuwa amejikunja hivi kwa sababu alikuwa anafanya maombi sana. Elia ni jitu la maombi. Nilikuwa nampenda sana yule baba. Alikuwa amejikunja namna hii na fimbo. Alikuwa anatembea namna hii. Alikuwa na ndevu nyingi. Elia alikuwa na ndevu nyingi sana. Akakutana na kijana mmoja anaitwa Elisha, ana uhalaza, hakuwa na nywele nyingi hapa. Alikuwa na uhalaza na alikuwa mwembamba lakini mrefu sana Elisha. Unasema umewaona wapi? Katika ulimwengu wa roho ukitembea utamuona hata Yesu alivyokuwa. Najisikia raha kusimulia habari za mtu nisiyechoka kusimulia habari zake.
Amen.
Wakati Amemfuata, hakumwambia nifuate ninapokwenda, akapitisha vazi. Soma Biblia yako. Akapitisha vazi karibu yake. Alipoona sema hata bwana mkubwa samahani, Elia akasimama, akageuka namna hii. Alikuwa ni mtu mzima sana, akageuka namna hii, anamwambia kijana, unasemaje? Akasema naomba dakika 5. Akamwambia za nini? Dakika 5 hizi nakusihi nikambusu baba yangu na mama yangu, na hii mifugo iwe imeshiba ama haikushiba inarudi nyumbani. Kwanza maisha yake imeishia hapa, inakwenda kuchinjwa nyumbani. Mimi hata mchuzi sitakunywa hawa ng'ombe, nataka nikufuate. Elia akachokijibu ni kitu kimoja, akasema nenda uje uniambie ni nini nilichokutendea. Kijana akaenda akachinja ng'ombe wote, jozi 12 sasa na ng'ombe 24. Kwa sababu jozi ni ng'ombe wawili, kila jozi ni ng'ombe wawili, kila jozi ni ng'ombe wawili. Jozi 12, ng'ombe 24 wakachinjwa kwa siku moja, kwa dakika wakachinjwa ng'ombe. Akawaambia watu hizo nira za hizo ng'ombe zikatwe katwe ziwe kuni, watu wakatokosa. Akasema hata mchuzi msinipe, sihitaji kula mchuzi, kunywa mchuzi wala nyama ya hiyo ng'ombe. Nitakumbuka kumbuka habari hii. Ukiamua kwenda kwa Yesu, acha vyote. Simama. Hii habari nikiendeleza leo nashangaa kwa wengine mtaachika. Simama. Simama. Simama.